Unawezekana unatafuta mwenzi wa maisha na unatamani kupata mwenzi wa maisha ambaye atakuwa ni sahihi kwa maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo ni kupatie vitu muhimu sana ambavyo ukweli ukivizingatia utaepuka majuto mengi ambayo wakati mwingine yangekuja kukutesa, sababu kuna mstari ukishauvuka ukaingia mstari wa agano lile la ndoa, na Mungu alishasema hakuna cha kuwatenganisha isipokuwa mauti. Hivi vingine vyote hata viwe vipi sio vya msingi sana, kwa sababu vinaweza kutatulika, lakini kuna makwazo yanaweza kukutesa muda mrefu sana. Nikupatie vitu vya muhimu sana vya kuzingatia ili kupata mwenza sahihi. Kitu cha kwanza cha muhimu sana, utulivu wa akili. Utulivu wa akili ni jambo la muhimu sana. Unapotafuta mwenzi wa maisha, jitahidi kuwa na utulivu wa akili ili uweze kujua kitu gani cha kung'amua wakati gani na kipi ambacho si cha kufanya. Uweze kung'amua ni kitu gani cha kufanya na wakati upi na kipi si cha kufanya. Hilo itaweza kusaidia kujua kwamba ninatafuta mwenzi wa maisha, unahitaji utulivu. Kwa nini nasema unahitaji utulivu? Kwa sababu kuna hatua ukifika mwili ya habari ya hormones, mihemko inakufanya kichwa chako kinashindwa kufikiria kwa kina. Hata kama ungeona red flag, hata kama ungeona tukio la hatari, unashindwa kurudi nyuma. Unaamua kwenda tu mbele kwa sababu mwili unakuzidi speed. Kwa lazima uombe sana kupata utulivu. Utulivu kiwe ni kitu cha muhimu sana cha kuwa nacho, utulivu wa akili ili uweze kufanya maamuzi. Hakuhitaji pressure kwenye mahusiano. Kwenye umri huu wa ujana ni umri ambapo pia mwili nao unataka kwenda speed, lakini inatakiwa uombe sana Mungu akusaidie kupata utulivu wa akili. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kutokukwepa kanuni. Kutokukwepa kanuni za msingi za mahusiano, zile ambazo umejifunza. Hakuna mtu anaingia kwenye mahusiano, wachache sana ambao anaingia bila kuwa na taarifa. Wengi tunakuwa na taarifa za kutusaidia kuingia kwenye mahusiano, lakini mara nyingi zinavunjwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo mwili unakuzidi speed, na zile kanuni unaona kama hizi sio za muhimu. Hapa namaanisha nini? Kuna watu wanakuambia, kuna kanuni zinasema kwamba unapohitaji kuingia kwenye mahusiano, kuwa na muda wa urafiki kwanza ili kumjua mtu unaingia naye kwenye mahusiano. Omba mara, kama ulikuwa unaomba mara 5, omba mara 10 zaidi. Kama ulikuwa unafunga mara 1, funga mara 2. Wasikilize wazazi, wasikilize watu wenye hekima. Wanapovunja kanuni hizo, maana yake unaenda mahali ambako siko, si ndio? Lakini sasa wakati huo wengi wanazivunja zile kanuni za muhimu ambazo zinatakiwa kufuatwa pale ambako wanahitaji kuingia mahusiano yenye busara. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, ndoa inaamua hatima ya maisha yako. Unapofungamana na mtu, maisha yako yanabadilika. Vile vile, mfano tuzungumze kwenye swala la imani. Unapoamua kujifungamanisha na shetani, ukawa mwabudu shetani, maisha yako lazima tu yatabadilika. Yaani lazima yatabadilika, kwa sababu ulichojifungamana nacho ni kikubwa kuliko wewe, kina nguvu ya kukupeleka kwingine. Vivyo hivyo, unapojifungamanisha na Mungu, maisha yako yanabadilika pia. Kuna mambo vile ulikuwa unayaona, inabadilika picha ya kuyaona mambo. Unayaona mambo kwa picha tofauti. Vivyo hivyo unapoingia kwenye ndoa, utayaona mambo vile ulivyokuwa unayaona. Yatabadilika, either kwenye uzuri au kwenye ubaya, yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu unafungamana na kitu kingine. Yaani kufungamana na kitu, ndio maana Biblia imesema msifungamane na asiyeamini, msifungiwe nira na mtu asiyeamini kwa jinsi isivyokuwa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mtu asiyeamini ana picha anavyoona mambo. Kwa hiyo ukifungamana naye utaanza kuona mambo kwa picha anayoyaona yeye. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na distortion hapo katikati. Kutakuwa na mchanganyiko, kutakuwa na uharibifu na mengineyo. Kwa sasa nitaka niseme jambo moja. Unahitaji kuwa na utulivu, unahitaji kuepuka kuvunja kanuni za msingi unaozijua kwenye mahusiano. Unahitaji kuomba sana ili uweze kuweza kutambua utambuzi, discernment, utambuzi wa mambo ya kiroho. Kwa sababu unaweza kumuona mtu nje yuko sawa, Lakini inawezekana kuna vitu ambavyo yuko navyo ambavyo vikaja kuathiri maisha yako, au kuna tabia ambayo yuko nayo kaificha, lakini baadaye kaja kujidhihirisha. Lakini unapoomba Mungu anaweza kumfunua mtu ili umuone. Unajua kuna mahali Mungu anaamua kudhihirisha wewe ni nani. Kama mwanangu, wewe unajidai uko hivi, lakini nataka nikufunue jinsi ulivyo. Mungu akiamua kufanyia hivyo, I say, ndio maana hakuhitaji kujihesabia haki, kwa sababu Mungu akiamua kudhihirisha jinsi gani ulivyo muovu, utaogopa. Lakini sasa ndivyo unapomwomba Mungu, Mungu anambia nataka nijue huyu mtu ni namna gani. Mungu atamfunua pale ambako umeamua kuzingatia kanuni hizi unapochagua mwenzi wa maisha. Lakini sasa kuna upande wako wewe mwenyewe binafsi. Ili kupata mwenzi wa maisha aliye sahihi, chagua wewe mwenyewe kuishi maisha sahihi. Chagua kuwa mtu sahihi ili usivutie mtu mwingine. Chagua kuwa ua linalotoa harufu kulingana na vile lilivyo. Usiwe ua linaloonekana kama waridi afu linatoa harufu kali yenye kuumiza. Unaona? Kama inatoa harufu ya muozo. Lazima uamue kuwa vile ulivyo, kuwa maisha ambayo ni halisi. Unajua kuishi maisha halisia ni kazi kubwa, kwa sababu ya ulimwengu tuliomo ni ulimwengu ambao unatafuta vitu ambao ni perfect. Kwa hiyo unataka watu wakuone wewe ni perfect, unataka watu wakuone wewe uko hivi, lakini kubali kuwa kawaida. Simplicity katika maisha, yani kuishi maisha kawaida. Ili maisha yawe kawaida pia, na kupata mtu wa kawaida kulingana na vile ulivyo wa kawaida, ili maisha yaweze kwenda kwa uzuri. Kwa sababu hakuna kuweka extremity kwenye maisha ya kwamba ni kuweka ile hali ya kuonekana tofauti sana, kuonekana uko kama ni kiroho unataka uonekane ni wa kiroho sana. No, simaanishi usiwe mtu wa kiroho. No, kuwa vile kama ni wa kiroho, kuwa wa kiroho vile ulivyo. Usiwe na double life, usiwe na maisha mara mbili, uwe na maisha ya namna moja. Unaona? Kwa hivyo ni vitu vitakavyokusaidia unapoamua kutafuta mwenzi wa maisha. Mshirikishe Mungu, fuata hatua za msingi kama nilivyosema, sababu hatua tunazifahamu. Tunazifahamu. Kuna urafiki, kutoka kwenye urafiki umjue mtu, urafiki unaweza kukua zaidi, kaingia kwenye mahusiano, ile ya kwamba ni tatua kidogo, muda mfupi sana, then unaingia kwenye uchumba ambako unakwenda kutambulishana. Na hiyo mnasubiria tena bado kuingia kwenye hatua nyingine hizo ambazo zitakuwa ni ndoa. Kwa hiyo chukua hatua hizo, zingatia hizo kanuni za muhimu. Lakini kanuni ya kwanza ya muhimu ni maombi sana, kwa sababu tunaishi maisha ya sasa ni sawa, haya maisha ya muda huu ni mafupi sana. Hata kama mtaishi kwenye ndoa miaka 20, 30, 40, 50, bado ni mafupi kwa sababu yatapita na yatakoma. Lakini kuna maisha ya milele. Hayo ndiyo maisha ya muhimu sana ya kuzingatia. Kwamba maisha yangu ya milele na mtu nataka kwenda naye tutafika. Anayejua vyema ni Mungu, lakini pia na wewe unaweza kuchagua. Kwa hiyo jitie nguvu katika kuzingatia kanuni hizo za msingi ili uweze kufika kule unakotakiwa kufika kwenye safari yako ya imani. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana. Inawezekana yapo mengine, lakini nikupatie nafasi. Yapo mengine mengi, lakini nikupatie nafasi. Sababu nimeya-comprise kwenye kitu kimoja. Nimecomprise kwenye kuzingatia kanuni za msingi za mahusiano. Maana humo kuna vitu vingi. Maana naanza na kile ambacho ulichonacho, si ndio? Kanuni za msingi za mahusiano zingatie. Hapo nimekuja kitu cha kingine, utulivu. Kwa sababu utulivu unaunganisha, unapata kitu kimoja. Kuna ninachotaka kusema ni kitu fulani. Watu wanajua, hakuna asiyejua. Kinachowafanya watu wasifanye wanachojua ni kukosa utulivu na umakini. Akili inakuwa kama imepumbazwa. Kwa hiyo zile taarifa zote ulizonazo zilizo nzuri, hata kama mtu angekwambia huyu mtu unakwenda kuingia naye kwenye ndoa lakini ni mchawi, yaani utaenda. Yaani kwa hiyo kinachokufanya usifuate, yani hicho unachotafuta unachodili nacho ni kile kinachokufanya hata umejua baya lakini bado unakwenda. Hata Mungu anakuambia mwanangu usiende huku, ila bado unakwenda. Hicho ndicho ambacho nashughulika nacho. Sio hivi vipengele vingi unajua fanya hivi, angalia asiwe hivi, angalia asiwe hivi. Yes, unaweza kuviona vyote lakini bado mtu anadumbukia. Kwa nini? Sometimes ni upofu, na akishaingia ndio huwezi kutoka. Nabaki tu ningelijua, kwa nini wazazi waliniambia, ndugu waliniambia, lakini mimi sikusikia. Lakini jambo la muhimu ni hili. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye nini? Mwenye rehema. Anaweza kusaidia ukiambia Mungu, kwa hili siwezi, Nisaidie. Kwa unapokuwa na utulivu na ukahisi mambo yanakuzidi, ukamwambia Mungu, sijui nafanyaje, nahisi kama msukumo unanizidi nguvu, nisaidie. Ambao ombi wengi hatuombi kwa sababu tunaogopa kuliomba, kwa sababu naamini Mungu anaweza akaharibu. Lakini amua kuomba hilo. Ukiomba inakuwa rahisi Mungu kuingilia na kusaidia pale ambako unaonekana kushindwa. Ili kupata mwenzi sahihi, kuna nguvu kubwa inahitajika ndani yako. Kwa sababu Biblia imesema ukizimia siku za changamoto au za matatizo, na paraphrase, basi nguvu zako ni chache. Kwa hiyo ukiwa utakutana changamoto kama hizo na ukashinda kuzihimili na ukaingia, maana yake ulikuwa na nguvu kidogo. Kwa hiyo jitahidi kuweka nguvu kubwa sana ndani yako. Ongeza nguvu kwa kusoma Biblia, kwa kuwa na muda mwingi wa kutafakari, muda mwingi wa kuomba ili uongeze nguvu, na muda mwingi wa kusoma vitabu ili akili yako ipate misuli ya kuweza kuhimili vitu vikubwa vinapokuja. Mungu akusaidie unapochukua hatua. Takia wakati mwema, kumbuka kusubscribe, like na kushare. Asante sana.